Bishop nanyenyekea pamoja na mama Bishop. Mungu awabariki sana. Unajua, miongoni mwa vitu vilivyonifanya kwamba niweze kufika kwenye madhabahu, I have the history of this altar. Nina historia ya hii madhabahu, maana nimekuwa nikipita miaka mingi hapa, ndio kanisa linaanza. Yaani wakati mnatumia ngoma, babu mnatumia ngoma na kuona mnarukaruka na mama, mimi nilikuwa nikipita hapa. Sema amen. Kwa hiyo ninahubiri kila ambacho ninakitambua. Wale mliookoka sasa hivi mnakuta sasa matunda yapo, kuna mahali wametoka watu. Wapigeni makofi ya watu hawa. Lakini jambo lingine, kanisa hili mmebarikiwa kupata baba. Narudia tena. Kanisa hili mmebarikiwa kupata nini? Ito mwalimu na mchungaji. Mwalimu Pambije, lakini wanajua kwa Dr. Pambije. Sema amina. Ni mwalimu na nani? Na mchungaji. Ndio maana katika maisha yako wakati mwingine unaweza ukahitaji maombi, lakini wakati mwingine unahitaji connection. Mwambie mwenzako unahitaji connection. Mwambie unahitaji mtu wewe. Kuna mahali hatuhitaji maombi, tunahitaji Mungu atukutanishe na nini? Na mtu. Kuna mtu ukikutana naye maisha yatabadilika. Kuna mtu ukikutana naye historia inaweza ikabadilika. Na mimi najua nimekutana na Bishop, kuna kitu kitabadilika. Kama unaamini sema amina. Kuna mahali huhitaji kufunga na kuomba. Kuna mahali unataka kumwambia Jehova nikutanishe na mtu. Sema amen. Imani shimwe. Nishaanza kumbe kwa Waibrania hapa. Nimeona sura tu nikajua hapa nimefika nyumbani. Sema amen. Kama nilivyosema, naitwa mwalimu na mchungaji. Ni yote Mungu wetu hana upendeleo wapendwa. Mungu wetu hana upendeleo wapendwa. Na ndio maana kama kuna mambo ambayo unaona bado yamechelewa, usiogope. Mungu hana upendeleo. Na Mungu wetu ni wa nyakati na majira yote. Kwa hiyo ambacho nimekuja, najua baba alishatoa mafundisho mengi. Kwa hiyo kutokana na muda wetu, mimi nataka niseme maneno machache, kuna siku nitakuja tena.
Tangaza kwenye madhabahu hii na mchana wa leo, kila mzoga leo utatoa asali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa baba wa madhabahu hii, Mungu wake nimemuhakikisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasema leo tutalazimisha kila mzoga utoe asali.
By fire, by power, mzoga utatoa asali. Ninatangaza ya kwamba leo, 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 leo hata majirani
wasikie leo pamevamiwa kwa jina la Yesu. Yaani kwa maombi yale tuliyoyaomba, ukitoka huna kitu, aliyekuroga ni bibi yako. Yesu asifiwe. Unanicheka kwa sababu huamini hayo. Wengi tunateswa na bibi zetu na mashangazi zetu. Na nyinyi mnaamini hicho? Kuna makanisa hayaamini. Na kama hayaamini ndio wanaolia kila siku. Sisi tuliookoka tunaomba tuwe macho, tuache ujinga.
Kuna vitu vinaendelea kwenye familia, kuna vitu vinaendelea kwenye koo zetu. Ndio maana ukiokoka kwanza shughulika na kwenu. Ndio maana ukajikuta hata madhabahu na kutesa wengine, kumbe ni madhabahu za kwao hazitaki wawepo hapo. Lakini natangaza yeyote uliyekanyaga hapa, hakuna cha bibi, hakuna cha baba, hapa ni madhabahu ya upendo kwa jina la Yesu.
Hapa habari ya mjini ni Mungu wa upendo peke yake.
Sema amina.
Unashangaa mshirika anakuja amenuna. Ni nini? Kumbe roho za bibi zinakataa kuja upendo.
Amina.
Utakuja hata kwa viboko kwa jina la Yesu. Mzoga wako unaweza ukatoa nini? Ninaomba kuuliza swali. Nini maana ya mzoga? Waamuzi. Judges. Waamuzi 14. Hapa nataka nikazungumze ujumbe unaosema ya kwamba mzoga wako unaweza ukatoa nini? Asali. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuna vitu ambavyo unaweza ukajikuta katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna vitu unaweza ukakuta wameviua watu kwa kukusudia, kwa roho mbaya,
Hivyo mlivyo, lakini kuna mtu hakufanya hivyo ulivyo. Kuna wengine leo wangekuwa ni madaktari, lakini kuna mtu kamloga leo ni kama tahira. Kuna
Mbona watu sikii kelele jamani? Au ni kuonyesha mko rohoni sana? Au mnataka kujua kwamba mchungaji sijui anaelekea wapi? Hamjanipata eh? Kitaeleweka tu.
Tunakupata ila tunasikiliza tukipate zaidi.
Sema amen. Sema amen. Leo kitaeleweka. Si nimeshafika kwenye madhabahu ya mtumishi wa Bwana hapa upendo. Na penye upendo hakuna kinachoharibika, si ndio? Maana wanasema upendo hustiri wingi wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo upendo ndio maana ni tunda lipitalo matunda yote. Sema amina. Ni matumaini yangu wote hapa mjae upendo kwa jina la Yesu. Maana yake penye upendo hakuna masengenyo, si ndio? Walikuwa wanabifu na wana wa nini? Wa Israeli. Sema amina. Sema amina. Kumbe kuna wengine unaweza ukawa umeolewa kwenye ukoo fulani, kwenye familia fulani, Mungu kuna kitu amekutuma pale. Unaweza kukuta hiyo familia ni wachawi. Ndio maana kuna wengine mkiolewa hiyo familia inakukataa. Yeye unabaki unaishi kama mpangaji pale. Familia haikutaki. Ni kwa nini? Kuna Mungu umempeleka pale kinyume na Mungu wa ile madhabahu ya pale kwao. Na ndio maana kuna mama ambao vichwa vyao vibovu anasema, narudi kwetu. Usirudi pale, Mungu amekupeleka kwa kusudi, ng'ang'ana mpaka kieleweke. Sema amen. Huenda huu ujumbe umekuja, kuna mama ambao unapitia kilio kwenye hiyo ndoa, mama mkwe hakutaki, sijui hivi na vile, ng'ang'ana mpaka kieleweke. Sema amen. Samson alivyompenda yule dada, maandiko anasema akaongea. Sasa ikafikia wakati anaenda ili afanyeje? Akaoe. Kabla hajaenda akaenda kumwambia baba na mama, kuna binti nimempenda. Jamani, samahani nini? Wiki iliyopita tulikuwa tuna kongamano la kimataifa hapo kanisani kwetu. Tulikuwa tuna wazungu, watu mbalimbali, kwa hiyo nilikuwa miongoni mwa watafasiri. Kwa hiyo umekuta hata sauti bado ina nini? Ina shida. Sema amen. Kwa hiyo naomba tuvumiliane, lakini kitafika tu. Sema amen. Biblia inasema alivyomwambia baba yake na mama yake, baba akamwambia, imekuwaje ukaoa kwa wale maadui zetu, watu ambao wametutesa, watu ambao ni shida kwenye maisha yetu? Kwani kwa ndugu zetu hakuna binti? Akasema mimi nimependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ufunuo na upata binti au kijana, iwe ni kweli ni Mungu amesema. Kwa Samsoni ilikuwa ni Mungu amefanyaje? Ana kusudi. Lakini kuna wengine huwa mnang'ang'ania wala sio kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo you have to be very careful. Lazima uwe makini. Kwenye mahusiano sio jambo la kawaida. Kwenye mahusiano wapendwa, kuna vita. Na ili ujue kuna vita, angalia Samsoni baada ya wazazi kumkubalia, wakasema sasa twende ili tukaweze kumposa. Maandiko yanasema walipokuwa wanaenda, walipofika njiani, wakafika kwenye mashamba hayo, eti ghafla Samsoni akamwambia baba na mama, ngojeni niende uwani kidogo. Alivyoenda kidogo uwani, eti ghafla akatokea simba. Akatokea nini? Simba. Ndio maana kuoa sio jambo la kawaida. Wote mliofunga ndoa, kila aliyefunga ndoa hapa ana historia yake. Mpaka hiyo ndoa inafungwa, vita uliyopitia unajua mwenyewe. Jamani, kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Wale ambao hamkufunga ndoa mtu waache kidogo. Lakini wale waliofunga ndoa, ndoa ina vita. Unaweza kumaliza hata mama yako ameongei, unaweza kumaliza mashangazi wamejitenga, unaweza kumaliza yani vita vita. Samsoni vita ikainuka. Yule simba kainuka, akataka aweze kukataza lile kusudi la nani? La Mungu. Acha nikwambie, hata kama vita ikiinuka, baba, songa mbele. Lile kusudi ambalo Mungu ameleta madhabahu kwenye huu mtaa, lile kusudi litatimia. Wapende wasipende, kusudi la Mungu litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata hapo umeanza ujenzi, kuna wengine watakuacha. Baba usiogope.
Unapiga kwa nani?
Mama, ndoa sio lele mama. It is a battle. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema kwamba Samson akamuua, halafu Samsoni huyo wakaendelea na safari. Sema wakaendelea na safari. Ndiyo nataka nitangaze yale yote uliyokumbana nayo, yale mambo yanayokatisha tamaa, achana nayo. Wewe songa mbele, wewe songa mbele. Ni kweli simba tainuka, lakini tunaye simba baba yetu atatutetea.
Asifiwe. Na ndio maana kama wewe hujivunii mchungaji wako, ila mimi najivunia yeye. Unajua kitu kiwa nacho wewe unaweza usijue uthamani wake, lakini acha siku kikichukuliwa ndio utajua uthamani wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukituona hapa tunahubiri mafuta, maana yake ni mafuta ya madhabahu hii. Ukiona hapa tukianza kufungua watu wakafunguliwa, ni madhabahu inayofungua nini? Watu. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema wakaondoka. Wakati wanarudi, wakati wanafanyaje? Wanarudi. Walishamchukua mwali, sasa wanarudi kijijini kwao. Kuna watu utakutana nao mwaka huu kwa jina la Yesu.
Wale wote waliokuwa vikwazo kwako, ninaona unakwenda kukutana nao ukiwa na ushuhuda, ukiwa una vitu
vinavyoonekana. Tumechoka warokole kusema Mungu anabariki, hajatubariki, Mungu anainua, hatujainuka. Ni wakati wa kumdhihirisha Mungu wetu kwa vitendo. Kuna ndugu zetu wanashindwa kuokoka wakikuangalia wewe mwenyewe, yani bora hata wao ambao hawajaokoka. Jamani, kweli sio kweli? Mungu wetu yatosha kutukanwa kwa jina la Yesu. Nasema yatosha kutukanwa kwa jina la Yesu.
Hata kama kwenu hakuna aliyenunua gari, nasema wewe ni wa kwanza, unaweza ukanunua gari. Kama hakuna aliyeweza kujenga, wewe ni wa kwanza kujenga kwa jina la Yesu.
Na ndio maana ukiyasema kwenu watasema wewe umechanganyikiwa. Kwetu kuna mtu aliwahi kujenga. Waambie mimi ndio wa kwanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyotoka kijijini mimi nakuja Dar es Salaam, nilikuwa choka mbaya. Mwambie mwenzako choka mbaya. Na wengi hapa na nyinyi mmetoka vijijini, msikaushe. Bwana Yesu asifiwe.
Sika, ninaachilia neema, naachilia neema, ile roho ya uchungu, ile roho ya uchungu, ile roho ya uchungu, ewe uchungu, ewe uchungu, haya mwachie mwanamke huyo, haya toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mama, natangaza hicho kilio hakitaendelea, huo msiba hautaendelea, in the name of Jesus Christ. Hey. Ninaona mama ulivyo na uchungu, ninaona uchungu, uchungu, uchungu. Umelia inatosha mama. Mungu wa madhabahu hii anaenda kutetea, atatetea familia, atatetea watoto. Umelia tosha, umelia tosha. Ewe roho ya uchungu, unasema ikakuache. Ewe uchungu, natangaza toka kwa
Aibu haitaendelea juu yako dada, aibu haitaendelea juu yako dada. Ninafungua tumbo, nafungua tumbo, ninalifungua tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Kile kilichofungwa kiushirikina, kiuchawi, ninafungua kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Haya, pokea neema kufunguliwa, pokea neema kuwekwa huru. Ninaachilia moto, natangaza fire. Umelia inatosha mama, umelia inatosha mama, kwa jina la Yesu Kristo. Mama, haya mateso, haya mateso, hiki kitu kinachotembea tumboni, kwa jina la Yesu Kristo natangaza, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima mama. Hiyo imani ya huyu mama alivyokuleta mahali hapa, akasema utatembea, nami natangaza kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya hofu, ewe roho ya hofu, mwachie mwanamke huyo, mwachie mwanamke huyo, achia, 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 achia. Hakuna hofu tena, hakuna hofu tena. Mama anatangaza, wewe ni mzima, wewe ni mzima, miguu ipate nguvu, miguu ipate nguvu. Hakuna uchawi wala uganga juu yako, hakuna uchawi wala uganga juu yako, miguu ipate nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo. Neema, neema mpya, neema mpya natangaza kwa mamlaka na neema iliyo juu yangu. Roho yoyote inayopareti juu yako kwa jina la Yesu Kristo natangaza neema iliyo kwenye madhabahu hii. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, favor ya kimungu iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yale yaliyoshindikana yawezekane kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia moto juu ya mwanamke huyo, roho ya utumishi ikaumbike ndani yako. Hayo maswali unayokuwa nayo, Mungu atakupigania na utanyamaza kimya. Hiyo vita haitaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Neema kubwa, neema kubwa mama, umelia inatosha, umelia inatosha, umelia inatosha, umelia inatosha, umelia inatosha. Bwana amesikia, Bwana amesikia.
Ninafungua hatua zako, hatua hizi zifunguke mama, hatua zifunguke, hatua zifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao mna huduma lakini unasikia kama una mashindano kwenye huduma yako, njoo hapa unishike mkono. Wale ambao una huduma ndani yako lakini una vita, una mashindano, unatamani kutumika lakini umekuwa na mashindano, umekuwa na mashindano, umekuwa na mashindano. Natangaza mzuri. Oh! Wakati mwingine mchungaji amekuwa akikwambia habari ya utumishi wako, lakini umekuwa ukibishana na mchungaji. Wakati mwingine unasema siwezi, unasema wewe huwezi. Ninatangaza leo, ninakutia muhuri ya kwamba unaweza. Tunayaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu. Neema ya kufanya makubwa iwe juu yako. Ile hofu, ile hofu, ile roho inayokutokea usiku inakuja kuambia huwezi, leo tunaiteketeza, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia wewe watu wengi wainuke. Moses. Oh, risi, riko, ribokos. Receive the power. Natangaza wewe, Mungu anakuinua kwenye familia yako, anakuinua kwenye ukoo wako. Mungu ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe. Ni kweli hakuna waliofanya makubwa, lakini Bwana anasema unaenda kuanza wewe, unaenda kuanza kuwa wewe. Pokea neema ya kukaa kiti cha wakubwa.
Kwa jina la
Ribosikati rapaji.
iwe na nguvu,
Oh, kwa jina la Yesu Kristo.
iwe na nguvu, iwe na nguvu, iwe na nguvu.
Oh.
Kwa damu.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto. Ewe roho ya hasira, ewe pando la hasira, mwachie binti huyo. Nasema achia roho ya hasira. Ungekuwa na huduma kubwa, lakini hasira inakutesa, hasira inakutesa. Hiyo roho ya hasira, ewe roho ya hasira, nataka chomoka haraka, chomoka haraka. Imeandikwa kila pando asilolipanda Baba litang'olewa, na moyo ni pando. Ewe pando la hasira na roho ya kurithi, natangaza toka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafuta mabichi, nasema pokea neema, nasema kikombe chako kafurike, nasema kikombe chako kafurike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mafuta yaliyoko kwa baba yetu hapa, bishop wetu mahali hapa, yale mafuta natangaza yaanze kutembea kwa watu mahali hapa, yale mafuta yaanze kumiminika, yale mafuta yaanze kumwagika, rika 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 rika. Anasema watu pokea, nasema pokea, nasema pokea. Aya, wewe unayeshindana huyu binti, wewe unayeshindana, wewe unayeshindana, wewe unayeshindana, wewe unayeshindana, wewe unayeshindana, wewe unayeshindana. Haya, mara ya kwanza, haya mara ya pili natangaza. Haya, ulikuja kwa njia moja, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu na
Neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya. Wewe mwenyewe naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Mwachie haraka. Nasema mwachie haraka, mwachie huyu binti. Ninamtoa kwenye madhabahu, ninamtoa kwenye hicho kiti, namtoa kwenye hicho kiti. Haya, ninamtoa kwenye hicho kiti, ninamtoa kwenye hicho kiti, ninamtoa kwenye hicho kiti, ninamtoa kwenye hicho kiti, ninamtoa kwenye hicho kiti. Anatoka, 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 anatoka. Ninamtoa kwenye hicho kiti, namtoa kwenye hicho kiti. Wewe, wewe, nasema anatoka, nasema anatoka, nasema anatoka. Wewe unayeshindana, achia kitovu, achia kitovu chake. Nasema achia haraka, nasema achia haraka. Alama mlizomwekea huyu binti, alama mlizomwekea, alama mlizomwekea, ninaachilia moto, ninaachilia moto. I release fire, I release fire in the name of Jesus. Ninatangaza kwanza leo. Msimamisheni. Kwa jina la Yesu Kristo. Neema ipitayo neema zote. Favor ya kimungu, favor, favor. Kuna kitu kinaitwa favor. Hukutegemea, ni favor tu ya kimungu. Ni favor ya kimungu.
Pokea neema kumtumikia Mungu utakavyotumika hiyo milango yako ambayo umekuwa ukipambana.
Lazima jambo lizaliwe, lazima jambo lizaliwe, lazima jambo lizaliwe.
Utaanza kusikia mama moto, utaanza kusikia kuna kitu kinapita, utaanza kusikia vitu vinafunguliwa, utaanza kusikia vitu vinafunguliwa. Utatangaza kwa jina la Yesu, viliingia kwa hewa, toka kwa hewa haraka. Semeni njoo, semeni njoo, semeni njoo, semeni njoo. Huyu mama naona kuna eneo anatoka, kuna eneo anatoka, kuna eneo anatoka, kuna eneo anatoka. Shh. Nasema toka mama, toka mama. Kuna neema, kuna neema. Nasema toka, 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 toka. Nasema toka, toka, toka. Wale waliokucheka mama, toka ukaonane nao. Nasema toka, nasema toka. Pokea neema kupakata, pokea neema kunyonyesha, pokea neema kupakata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huyu aliyefunga, huyu aliyefunga, natangaza majira kama haya, nikirudi mahali hapa nikute watoto mapacha. Mama umelea inatosha. Mama umelea inatosha. Mume wake yuko humu? Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Simani baba, naomba lale pale. Mama, kalale pale kwenye madhabahu. Kuna madhabahu zilitamka mabaya, lakini kuna madhabahu ilayo madhabahu. Ninaamini madhabahu. Nenda pale juu kabisa mama, baba ameturuhusu. Panda pale juu. Baba, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema.